Unawaambiaje watazamaji wa St.Vedasto TV?
Siku ya leo katika maisha yangu sitoweza kuisahau.
In the mix, DJ TJ254. In the mix with DJ TJ254.
Karibuni katika nyumba yake Bwana, mkafunge ndoa. Bwana harusi pole pole, bibi harusi pole pole, mkapokee baraka zake Mungu Baba Mwenyezi. Bwana harusi pole pole, bibi harusi pole pole, mkapokee baraka zake Mungu Baba Mwenyezi. Bwana harusi anatembea kama mwana wa kifalme, anakanyaga kwa mwana kijongeo hekaluni. Bwana harusi na nyumba yake Bwana, mkafunge ndoa. Bwana harusi ana pole pole, harusi ana pole pole, mkapokee baraka zake Mungu Baba Mwenyezi. Bwana pole pole, karibuni katika nyumba yake Bwana, mkafunge ndoa. Bwana harusi na karibuni katika nyumba yake Bwana, mkafunge ndoa. Bwana harusi pole pole, bibi harusi mkapokee baraka zake Mungu Baba Mwenyezi. Bwana.
Jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Ndugu zangu wanafamilia ya Mungu, karibuni katika adhimisho ya misa takatifu. Leo tumekusanyika asubuhi hii hapa kanisani kwa nia ya kuungana na Metodi na Jovina ambao katika misa hii wanapokea sakramenti ya ndoa takatifu. Tuwaombee ndoa yao hii iwe heri na baraka katika maisha yao.
Ee Bwana Yesu Kristo,
Ee Bwana Yesu Kristo, Ee Bwana Yesu Kristo, Mwana kondoo wa Mungu, Mwana wa Baba, mwenye kuondoa dhambi za ulimwengu, utuhurumie, utuhurumie. Ewe mwenye kuondoa dhambi za ulimwengu, pokea ombi letu ewe. Ewe mwenye kuketi kuume kwa Baba, utuhurumie. Kwa kuwa ndiwe uliye peke yako mtakatifu, peke yako Bwana, peke yako mkuu, Yesu Kristo, pamoja na Roho Takatifu katika utukufu wa Mungu Baba. Amina. Mke wako atakuwa kama mzabibu
mwenye kuzaa matunda ndani ya nyumba yako, mwenye kuzaa matunda ndani ya nyumba yako.
Hiyo ndoa imewekwa na Mungu mwenyewe, alimuumba mwanamume na mwanamke na hao ndio wataambatana pamoja, wataanza maisha katika sakramenti ya ndoa. Bahati mbaya kwamba siku hizi ulimwengu umekengeuka, ulimwengu umepoteza maadili ya ndoa. Mpaka unafikiria mwanaume na mwanaume wanasema na sisi tunataka tuitwe ndoa, tufunge ndoa na sisi, au mwanamke na mwanamke wanasema tunataka tufunge ndoa. Hiyo sio ndoa ya mpango wa Mungu. Ndoa ya mpango wa Mungu ni mwanaume na mwanamke wanaopendana, wanaokubali kutaka kuishi maisha yao pamoja kwa maisha yao yote, wakiwa na lengo kubwa zaidi la kupendana na kuombeana wafike mbinguni.
Na dunia na vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Na sadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo.
Je, mmefika hapa kufunga ndoa pasipo shuruti, kwa hiari yenu na kwa moyo radhi?
Ndiyo.
Je, mko tayari kuishi maisha ya ndoa, kupendana na kuheshimiana siku zote za maisha yenu?
Tuko tayari.
Je, mko tayari kuwapokea kwa mapendo watoto mtakaopewa na mliokwisha pewa na Mungu na kuwalea kama ilivyo sheria ya kanisa na kanisa lake?
Tuko tayari.
Basi kwa kuwa makusudia kufanya maagano ya ndoa takatifu, shikaneni mikono ya kuume na kuonyesha kukubaliana kwenu mbele ya Mungu na kanisa lake. Mtazamani. Natazamana kwa mara ya kwanza. Shikaneni mikono. Afya, umpenda kumheshimu siku zote za maisha yako?
Ndiyo, nampokea.
Jovina, unapokea Method au mume wako, tena waahidi kuwa mwaminifu kwako katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, umpenda kumheshimu siku zote za maisha yako?
Ndiyo, nampokea.
Kubaliano wenu huu mlioonyesha mbele ya kanisa, Bwana uthibitishe kwa wema wake, apende kuwazidishia wingi wa baraka zake. Aliunganisha Mungu, mwanadamu asitenganishe. Tuwashangilie. Sasa tunabariki pete. Eti kila mtu ashike pete yako. Kama vile wakomunika. Shika kama vile wakomunika. Bwana azibariki pete hizi mtakazovikana ziwe ishara ya mapendo na uaminifu. Amina.
Amina.
Mbadilishane pete. Pete ya Bwana iende kwa bibi, ya bibi iende kwa bwana. Haya. Mwangalie kwa mara ya pili. Mwenzangu, pokea pete hii.
Mwenzangu, pokea pete hii.
Iwe ishara ya mapendo yangu
Iwe ishara ya mapendo yangu
na uaminifu wangu kwako.
na uaminifu wangu kwako.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Haya. Bibi harusi naye atauvisha bwana harusi pete. Shika kidole cha pete cha bwana harusi. Kidole cha pete. Mwenzangu, pokea pete hii.
Mwenzangu, pokea pete hii.
Iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako.
Iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho.
Basi ninyi jitahidini kumlea katika imani, kusudi uzima ule wa Mungu usichafuke, bali uweze kukua ndani yake siku kwa siku.